Ya Tharaka Nithi. Mtazamaji, tunaanza wapi? Tunaanza hapa kuanzia masuala haya ya afya, mtazamaji, katika kaunti hii ya Tharaka Nithi ambako asilimia kubwa ya wanawake wanaofanya kazi za kijungujiko mtaani au hata sokoni husumbuka sana na pa kuwasitiri watoto wao wachanga bila kuwa na hofu ya usalama wao. Mtazamaji, kaunti ya Tharaka Nithi kwa miaka 5 sasa imesifika kwa mradi walioanzisha almaarufu creche katika soko la Chuka na mradi wa kuwatunza watoto mchana, kina mama wakiendelea na shughuli zao za kuchuma. Mtazamaji, Frida Mwaka sasa naarifu na taarifa hiyo.
Watoto wako likizoni, ila ulezi siku zote hauendi likizoni. Usiadaike, hii si shule rasmi bali mpango wa kuwatunza watoto ulioanzishwa na kaunti ya Tharaka Nithi mwaka 2019 Septemba na kuubatiza jina creche kutokana na lugha ya Kifaransa.
So for the cluster of women that work in markets, we realized most of them bear the burden of childcare while they're still doing their market activities. And thus it limits them in terms of time that they get involved in trading activities. And time consumed or time wasted in childcare means that they have wasted some bit of their income that they could have earned if these children were in a safe place where they're taken care of.
Pengo linaloachwa ulezini kwa nafasi duni wapatao wazazi, kisingizio kikiwa ni ajira.
Nikianza hii kazi nilikuwa na katakata sukuma. Sasa nikaona kukaa na watoto hapa kwa grocery na tunataka cleanness. Sasa nakuja na watoto asubuhi nikawapeleka hapa shule hii tulifanywa na gavana wetu.
Hapa si kitendawili tena,
Hii inatusaidia sana, hata si mimi pekee, wakina mama wote wale wako na toshosho, wale wasichana wetu wako na watoto na wanafanyanga kazi sasa, naletanga hapa. Hii inatusaidia sana.
kwani Jumatatu hadi Ijumaa kina mama hupata fursa ya kutangamana huku wakipambana na wateja sokoni.
Hiyo tu tunachukua tu kuwatunza tu, sababu hakuna kazi yao wanafanya wale wako na 8 months to 1 year, lakini mtoto ako na miaka 2 mpaka 3, sababu ndio tunawachukua hapa, au tunawafunza mambo ya throw and catch, mambo ya rope skipping, hide and seek hapa tu, ili at least tunawa prepare wakienda primary wawe at least na clue kidogo ya shule.
Chumba hiki kilichojengwa kwa glasi angalau kumpa mama aliye sokoni fursa ya kupiga jicho anapoendelea na kazi ya siku, kimefanikishwa na kugawanywa kwa njia maalum. Kina mama walio na watoto wachanga hupata nafasi ya kuwanyonyesha, kisha kipo chumba cha watoto kujipumzisha.
Walimu watatu hao tuko nao hapa, sababu watoto wanakuwa wengi, sababu kuwa mtoto mwalimu mmoja huwezi ukawa manage, sababu watoto wako wa the same age. Kuna wale ule anachunga wale wako na 1 to below years, alafu wale wako na 2 years, hao wengine tunawashughulikia.
Nyimbo, michezo na mafunzo ndiyo shajara ya kila siku, mpango uliovutia kaunti nyinginezo nchini na hata ngazi za kimataifa.
Melinda and Bill Gates Foundation came in through the Kenyatta University Women Economic Hub, and we have been able to partner with them to do a study around the creche program, the impact of the creche program around children development and also women's life.
Siku zote wasemao penye nia hapakosi njia si waongo. Sifa kedekede zimemiminiwa kaunti ya Tharaka Nithi kwa kumjali mama, ila tamanio la wazazi kwa serikali ya kaunti likisalia kuwa ni
Watoto tunataka hata mali ya watoto waende choo, kwa sababu hawa wanaajiriwa ni gavana, wanachukua watoto kupeleka kule kwa choo, na hiyo choo inatumiwa ni watu wazima, watu hata watunjua wanatokanga wapi.
Na bila shaka mama kwa mwanawe, mwana kwa mamaye, mpango mzima ambao hautenganishi upendo wa mama kwa mtoto, bali unampatia mama fursa ya kuchumia juani, naye mtoto anapata fursa ya kukua. Frida Mwaka, NTV, Tharaka Nithi.
Na mtazamaji, ya Tharaka Nithi sisi tunatapatapa, ningependa tuwape wenyeji walioko kule. Frida Mwaka, sasa uwanja ni wako, hebu tufahamishe ni yapi ambayo umetuandalia kwa siku ya leo. Naam.
Na bila shaka ni kwamba asante sana mtazamaji.